Wananchi wa kijiji cha Nyamikoma kilichopo wilayani Butiama mkoani Mara wametishia kuchoma kijiji wakimuomba mkurugenzi wa halmashauri hiyo Patricia Kabaka kutokumhamisha mtendaji wa kijiji hicho kwa madai kuwa amekuwa akitenda kazi kiuadilifu tofauti na watendaji waliopita. Wakizungumza na EATV, wanakijiji hao baada ya kusikia taarifa ya kuhamishwa mtendaji huyo, walibeba mabango huku wakishinikiza mkurugenzi huyo kubadilisha maamuzi hayo, ambapo kwa upande wake mkurugenzi ameelezea swala hilo lilivyo kwa njia ya simu.
Leo zahanati tumemaliza kujenga boma, tunahitaji kupaua, serikali imetupatia fedha. Leo mkurugenzi anasema anamtoa mtendaji, anaacha milioni 50 akaunti benki. Kwa maana kwamba kilio chetu, hata mkurugenzi aliyopo akifunua dokumenti zake za nyuma, kilio cha watu wa Nyamikoma ni watendaji. Kilio cha watu wa Nyamikoma ni watendaji. Kwamba watendaji wametuhujumu kiasi cha kutosha. Tuachie Makunja tupaulie zahanati yetu, atujengee zahanati yetu. Tukianza kutibiwa tu, umuondoe Makunja umupeleke mahali popote.
Munaye Makunja ni mtu wa watu anayeweza kuchukua mtoto akamulea mpaka muda huu na akachukua miaka karne moja akalea. Kwa hiyo mkimfukuza Makunja ni kwa sababu gani? Mimi nimesema kwamba mkimfukuza Makunja na kunywa sumu kwa mkato.
Taratibu za kazi ambapo kila mtumishi, hata wewe hapo kuna siku unaweza ukahamishwa. Yaani ni taratibu za kazi. Sasa kama tukianza kufanya kazi according to watu wanavyotaka, sidhani kama tutatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo sidhani, mimi siwezi kupeleka mtu ambaye najua huyu ataenda kuniharibia mradi.